Nikiweka taswira ni kwamba Yanga wanaendelea kushusha vyuma. Frank Assinki.
Addition nzuri sana.
Naam.
Walihitaji kupata huyo center back wa kigeni ambaye ana quality na ni dominant hewani.
Naam.
Frank namuona ni complete center back kiukweli. Ni aina ya center back ambaye amecheza timu za vijana za taifa lake Ghana, lakini amekwenda Europe, nadhani alipita Denmark kwa muda fulani.
Yeah.
Hii sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ana kitu mguuni. Na ukimtazama na aina ya center back ambaye timing yake kwenye box, nadhani watu ambao walitazama msimu uliopita na hususa mechi mbili za mwisho dhidi ya Simba watakuwa nakubaliana na mimi hichi ambacho nazungumza. Timing yake mara nyingi sana atasubiri mshambuliaji afanye movement ya kwanza, wakati anataka kufanya movement ya pili, Frank atafika kwenye tukio.
Yeah.
Na aidha anafanya sliding tackle au anafanya standing tackle, anachukua mpira au anafanya interception, amechukua mali, cool as you like. Mara nyingi sana ma center back unakuta timing zao zinakuwa na shida, yani anaweza ka time vibaya, ameingia penalty, lakini Frank clean tackle kiukweli anafanya hiyo kazi. Then uwezo wake wa kudominate hewani, tunazungumza ni center back ambaye ana futi 6 karibu na inchi 3, ni mrefu kweli kweli, piga cross the more unavyotaka, Frank anapanda kweli kweli. Uwezo wake wa kuanzisha mashambulizi nyuma. Kwa hiyo namwangalia ni kama aina center back ambaye atatumika kama right sided center back, then Bacca atumike zaidi kama left sided center back.
Okay.
Natarajia mechi nyingi msimu ujao kuanzia mwanzoni mwa msimu anaweza kucheza Dickson Job kama right back kwa sababu kwa Sotola yao hayupo. Kwa nadhani hata Yanga walikuwa wanaangalia hiyo plan kwamba wakati yao hayupo tunafanyaje? Job anaweza kucheza kama full back, tumtumie, then Assinki cheza kama right center back, then Bacca cheza kama left.
Siupo. Okay.
Israel Mwenda. Yes, ni machaguo, ni machaguo na walihitaji kuwa na hiyo competition.
Yeah.
Kuna mechi ambayo msimu uliopita ilibaki kidogo iwaharibie kila kitu Yanga. Ni mechi dhidi ya Tabora United.
Yeah.
Lakini kumbuka mechi ya Azam ambayo Bacca alipata red card. Yanga hawakuwa na mtu sahihi ambaye anaweza ka step up akafanya vizuri.
Yeah. Ni kweli.
Mwamnyeto kiukweli lazima tukubaliane kwamba kuna namna ameshuka, kiwango chake kimepungua. Ni mtu ambaye sasa hivi ameshindwa kuleta ushindani chanya kwa Job na Bacca. Kwa sababu kama upo fiti hapo, hawa watu wanacheza karibu mechi 28 na wewe upo, ni changamoto.
Na